Allahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahabi ajma'in, amma ba'd. Nianze kwa kujitambulisha majina yangu. Naitwa Muhammad Hussein Ndoro, ni mzaliwa wa wilaya ya Kondoa, kijiji cha Masawi. Ukifika pale Masawi karibu, mimi ni imamu pale, lakini ni mwalimu wa madrasa nasomesha, lakini katika wilaya ya Kondoa mimi ni katibu wa jumuiya ya vijana wa Kiislamu ndani ya wilaya ya Kondoa, walio ndani ya Kondoa na walio nje ya Kondoa, na huyu ndiye mwenyekiti wangu. Kwa mara ya kwanza ninafika huku, ni ndani kweli kweli, ni porini kweli kweli, lakini kwa sababu ya dawa na hasa kwa kulitambua lile lengo la sisi kuumbwa na Allah. Ahmad bin Ataillahi As-Sikandari alikuwa na maneno yake, anasema wa qabihum bika antashiba wa anta tiflu al-aqli la tafham murada Allahi bika. Wa qabihum bika antashiba wa anta tiflu al-aqli la tafham murada Allahi bika. Ni uovu, ni ubaya ulioje, unakuwa mtu mzima mzee, unapata mvi, lakini bado una akili za kitoto. Ni jambo baya sana kufikia utu uzima, umepata mvi, lakini bado unazo akili za kitoto. Akili za kitoto, akili gani alimaanisha yule bwana? Akasema la tafham murada Allahi bika, hautambui lengo la Mungu kwako. Mpaka unafikia utu uzima bado hautambui lengo la Mungu kukuumba wewe, hilo lengo bado haulitambui. Hii ni aibu, ni jambo baya kwako kwamba umepata utu uzima, umezeeka, lakini bado haujui lengo la Mungu. Watu wa Manyata nadhani hii lugha niliyotumia sio ngumu sana, si ndio? Kwa hiyo mimi najikumbusha mimi na nawakumbusha ndugu zangu wa eneo hili la Manyata na wengine kokote watakaosikiliza darsa hii, waqabihum bika antashiba wa anta tiflul aqli. Ni ubaya ulioje, unaanza watu wenye umri si ni wengi, sasa bado una akili za kitoto. Akili za kitoto vipi? Yaani hauelewi lengo la Mungu kwako. Kwa hiyo kilichotuleta sisi huku ni kukumbushana lile lengo la sisi kuumbwa, ambalo ni sisi kumtii Mola wetu, sisi kumwabudu Mola wetu. Hili ndilo lengo kuu. Lakini niwapongeze sana kwa mafanikio ya muungano huu, ambapo nimeona namna tulivyoshikamana na tulivyoungana, na ndio tukaja mpaka huku. Huu muunganiko, mafungamano haya Mwenyezi Mungu ayadumishe na atujalie tuwe na mwisho mwema. Kuungana ni jambo zuri sana, hasa mafungamano ya kiimani, mafungamano ya kindugu. Niwape kisa. Kuna tukio liliwahi kutokea pale Madina kipindi cha wanafunzi wa maswahaba wa Mtume Muhammad, kipindi cha mwanachuoni mkubwa katika wanachuoni waliosoma kwa maswahaba Said ibn al-Musayyib. Kuna kisa kimesimuliwa kati ya yeye na mwanachuoni mwenzake wa wakati huo Ibrahim bin Muhammad bin Talha. Kuna jambo lilitokea, nataka tujifunze kwenye jambo lile. Qila li Said ibn al-Musayyib, Siku moja watu walikwenda kumwambia Sheikh Said ibn Musayyib, wanampelekea taarifa, wanamwambia mata Ibrahim bin Muhammad bin Talha. Sheikh anapelekewa taarifa ya kifo cha mmoja katika wanachuoni pale Madina, anaambiwa amefariki Ibrahim bin Muhammad bin Talha, amekufa. Watu wanakimbia kwa shekhe, wanapeleka ripoti hiyo. Shekhe anawauliza wale watu waliopeleka ripoti ya kifo cha Ibrahim bin Muhammad bin Talha, anawaambia kaifa mata, amekufa kifo cha namna gani? Yaani ile sababu ya kifo, sababu za vifo vipo. Ima mtu ameanguka na gari, ameangukiwa na nyumba, ameangukia kwenye mto, alikuwa anaumwa. Anawaambia kaifa mata Ibrahim bin Muhammad bin Talha, amekufaje? Nini kimetokea akafa? Wakamwambia inhara kasruhu wa huwa fihi, jumba lake limebomoka na yeye yuko ndani. Majirani wameliona jumba la Ibrahim bin Muhammad bin Talha limeanguka na zile kuta mpaka zimelala ndani, lakini shekhe alikuwa yuko ndani. Walipoliona lile tukio wakajua shekhe pale hawezi kuwa salama kwa sababu zile kuta zimelala chini kabisa. Wanakimbia kwa shekhe kwenda kumpa taarifa hiyo. Shekhe anawauliza amekufaje? Wanamwambia jengo limebomoka na shekhe yuko ndani. Said ibn Musayyib hajafika kwenye tukio, akawaambia la yumkinu hadha, hilo jambo haiwezekani. La yumkinu hadha, hilo jambo hilo la kifo kwamba shekhe amekufa, hilo haiwezekani. Akamwambia ya aballahu ayamuta mithluhu hakadha, Mwenyezi Mungu anakataa mtu kama Ibrahim bin Muhammad bin Talha kufa kifo cha aina hiyo, Allah hakubali. Watu wakashangaa, shekhe tunakuletea ripoti, sisi ndio tumeiona ile nyumba ilivyolala na shekhe alikuwa yuko ndani, yule hawezi kuwa hai, unakataa hajafa vipi? Wakarudi jamaa, fanabasha nnasu alqasra, watu wakaenda kufukua zile kuta. Jamaa zangu wa Sandao, mnanisikiliza? Wakarudi jamaa wakaanza kufukua zile kuta. Waazalu ma hadama minhu, wakaanza kutoa zile kuta zilizobomoka, wakafukua wakafukua, fa akhrajuhu, wakamtoa jamaa Ibrahim bin Muhammad bin Talha, fawajaduhu hayyan, wakamkuta kweli yuko hai, jamaa hajafa. Ilikuwa ni ajabu, hajafa kweli. Na sio hajafa tu, wanasema ma bihi kasrun, wala hakuna hata mahala pamevunjika, na jengo limemlalia lakini hajavunjika. Na sio hajavunjika tu, wala fi jasadihi khadshu, hata kwenye mwili wake hakuna mchubuko. Hii ilikuwa ni maajabu sana. Lakini ajabu zaidi ya hiyo ni yule shekhe amejuaje kule huyu jamaa hajafa na yeye hajaliona tukio. Ikabidi warudi tena kwa shekhe baada ya kumkuta jamaa yuko hai kweli. Na hii ilikuwa ni ajabu, ilitokea pale Madina. Wakarudi wakamwambia, kaifa arifta annahu lam yamut tahta alhadm, ulijuaje yule jamaa hajafa chini ya yale maporomoko na wewe haujaliona tukio hii, ulijuaje? Akawaambia innahu wasilu lirahmi. Ndo mada yangu iko hapo, innahu wasilu lirahmi. Yule jamaa maisha yake yote ni maisha ya kuunga undugu, ameishi maisha ya kuunga undugu. Wa wasilu rahmi yuqa mitatasui, mtu mwenye kuunga undugu anaepushwa na kifo kibaya. Nadhani mmenielewa sasa. Ili tufe vifo vizuri ni sisi tuishi maisha ya kuunga undugu, ya mafungamano, na hayo ndio yaliyotutoa huko tulikotoka mpaka hapa. Lengo letu ni kuunga undugu kati yetu sisi na watu wa Manyata porini huku. Mwenyezi Mungu atujalie tuepushwe na vifo vibaya. Hii ilitokea Madina na Ibrahim Bin Muhammad bin Talha ni mwanachuoni aliyeishi maisha ya kuunga undugu. Said bin Musayyib alikataa kwamba yule jamaa hajafa, akasema mtu mwenye kuunga undugu hawezi kufa kifo hicho ambacho mmenisimulia, eti amekufa. Hicho ni kifo cha kihuni, hakiwezi kutokea kwa mwanachuoni. Bwana, na mimi nimekuja kuungana na wewe kwa sababu huku hakuna ninayemjua mimi. Nimekufuata wewe kama ndugu yangu kwa sababu ya kuunga undugu, na nimekuja kukutana na ndugu zangu hawa Wasandawe na mkulu wangu pale Mbarbaid. Mkulu, hebu simama kwanza. Mkulu wangu, hebu inuka. Tayeb. Huyu ni mkulu wangu na shuka yake na kaptura yake ni Mbarabaid. Kaa bwana. Nimeongea naye nikamwambia huku panafaa mimi nioe kwa ajili ya kazi ya dawa, na niwe sasa na wakulu huku, niwe na mafungamano huku, ili kazi ya dawa iendelee. Na alhamdulillah mkulu amesema binti huku kweli. Sasa hiki chombo mkakiangalie. Imamu, tunakukabidhi, baada ya shughuli utakwenda wewe na mkulu wangu ukamuone huyo binti, alafu tutapanga kama ni leo hii na chapo ndoa hapa, kama niende ndio nirudi, hii utaongea wewe na mkulu. Darasa yangu ilikuwa ni hiyo ya kuunga undugu. Nadhani hiyo tuikamate. Sisi tuliosikia tuishi maisha ya mafungamano ya undugu wa kiimani, undugu wa kinasaba, lakini niwapongeze zaidi undugu wa kijirani. Huyu mkulu wangu sio Muislamu, si ndio? Na inshallah ataupata Uislamu, sababu mkulu wake mtakuwa sasa, mkulu wake si ni shekhe. Sasa mkulu hawezi kuendelea hivi hivi, lazima ataupata Uislamu kupitia binti yake na kupitia mimi. Ndio kijana wako mkulu. Umepata kijana leo hapa mwenye kanzu na kilemba, mashaallah. Luqmani aliwahi kumuhusia mtoto wake, na hii ndio naongea mafungamano ya kiujirani. Siku moja Luqmani anamwambia kijana wake Darani, anamwambia bunayya, hamaltu alhadida waljandala fama wajadtu athqala min jari sui. Mwanangu, katika maisha yangu mimi nimewahi kubeba mawe makubwa na mavyuma mazito, lakini sijawahi kukuta kitu kizito kama jirani mbaya. Ukiwa na jirani mbaya, ni afadhali ubebe mawe na mavyuma, unaweza ukajitua hata njiani ukapumzika. Alhamdulillah, sisi tuna majirani wazuri bila kujali imani, wako na sisi hapa. Hili suala ni la kiimani, si ndio? Dua si ndio suala la kiimani, lakini wamekuja ndugu zetu wa Barbaidi hawa. Hili ni somo linalosomesha mafungamano mazuri ya ujirani. Mwalimu, tunao majirani wazuri, au sio bwana? Yaani nadhani mpaka mnanionea wivu sasa mimi nilivyopata mkulu hapa. Ndio hivyo, mimi mko naye hapa, lakini mimi ndio ninayepata mkulu. Na tumempata mkulu kwa sababu ya maisha yale ya ujirani mzuri. Luqmani anamwambia mtoto wake, hamaltu alhadida waljandala, mimi nimebeba alhadida, mavyuma, waljandala, na mawe makubwa, lakini fama wajatun athqala min jari sui, sijawahi kukutana na kitu kizito kuliko jirani mbaya. Ukipata jirani mbaya ni afadhali ubebe mawe. Hii ndio darsa ambayo nimetaka niifikisha hapa Manyata. Ya kwanza ni mafungamano ya undugu, ya pili inahusu ujirani mzuri. Lakini zaidi na zaidi ni waombe watu wa Manyata sasa. Mimi ni mwalimu, huyu hapa ni mwalimu, ili kuinua na kunawirisha maeneo yetu haya, toweni vijana wakasome. Tunaelewana vizuri jamaa zangu? Pamoja na hapa tumeona ule msikiti, tumeona panasomeshwa, na kilichotuleta huku ni kijana yule ambaye alikuwa anasoma kwa mwalimu hapa. Bila kijana huyu kufika kwa mwalimu, sisi tungefikaje leo huku? Yaani mimi nilikuwa naitafuta sababu ya kufika huku, ingekuwa ni kitu gani kimenileta huku? Sijawahi kufikiria kwenye maisha yangu iko siku nitafika maeneo panaitwa Manyata, lakini kupitia kijana alikuwa madrasa. Niwaombe Pelekeni vijana sasa madrasa, markazi, wakasome, wazee wa Manyatta. Au mnasemaje? Naam? Bure. Hatusomeshi kwa gharama. Mahala pa kulala kupo na mwalimu atasomesha bure na vitabu vipo. Hebu wazee wa Manyatta inueni mikono kwanza niwatambue. Pengine naongea hapa hakuna hata mzee wa hapa. Wazee wa hapa na vijana wa hapa wale wenye watoto. Mko tayari kutoa vijana wakasome? Naam. Sio lazima tunakotokea sisi, mahala popote, lakini sisi tumejitokeza na tumejitolea na tuko tayari kusomesha. Mimi nitaanza na huyo mke wangu ambaye nitaoa hapa. Mimi nishapata mwanafunzi tayari. Mkulu usije kubadilika nikiondoka hapa. Na nimepata mabwashe wa Kibarbaid. Kwanza mabwashe zangu wako wapi? Hakuna Mbarbaid hapa. Vijana wa Kimang'ati hapa hamna. Hebu inukeni kwanza niwaone mabwashe zangu. Vijana wa Kibarbaid, inukeni bwana. Sogeni huku.
Na waje hapo.
Sogeni huku niliko mimi ndio bwashe wenu. Inuka. Njoo rafiki yangu. Toeb. Njoo huku. Kijana njoo. Naam, njoo kwa huku. Njoo huku niliko mimi. Toeb. Wako watatu tu.
Waje hapo. Safi sana. Kama baba. Angalia mbele.
Bwashe vipi bwana? Bwana mimi ni bwashe wako, naitwa Muhammad Hussein Ndoro. Na nahitaji kijana wa kwenda kusoma, lakini pamoja na wewe mashallah, na wewe sasa pamoja na mimi ndio tutapambania hii Manyatta mpaka tuhakikishe ule msikiti sio ule tu, unakuwa zaidi ya ule, unakaa vizuri na madrasa inakuwa nzuri. Bwashe wangu mwingine njoo huku bwana. Tayeb, huyu ni bwashe mkulu. Nadhani nimepata mabwashe watatu hawa. Hawa inshallah. Huyu kwa sababu pengine ana familia hawezi kutoka tena. Lakini hawa mimi nitachukua hawa mabwashe zangu. Mabwashe mnasemaje? Unaitwa nani? Rashidi. Rashidi. Bwashe tena mbona ana jina zuri kabisa. Rashidi. Wewe unaitwa nani? Hemidi. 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 Mohamed. Hemedi. Taib. Shukrani. Kuna Rashidi na Hemedi. Wewe ni Muislamu? Sio Muislamu? Mbona una jina zuri hivi Hemedi? Wewe ni Muislamu? He. Lakini ni Rashidi na Hemedi na sio Waislamu.
Na Gwande nimemkuta anaitwa Ramadhan, anaitwa Rama.
Taib. Nimeyapenda tu haya majina. Mashaallah, basi kakaeni. Kakaeni. Namfukuza kuku, mimi bwashe wenu nile kuku kwanza leo. Ndugu zangu, baada haya machache ambayo nimejaliwa kuyasema, mada ya kwanza ni kuhusiana na undugu, nadhani tuikamate na tuishi nayo ili tufe vizuri. Mada ya pili ni mahusiano mazuri ya kiujirani bila kujali imani zetu, na hayo ndo mafungamano mazuri, na hivyo tutapata watu wengi pengine watatuunga mkono kwenye majambo yetu. Lakini zaidi nimshukuru rafiki yangu Ustadh Ramadhan bin Juma bin Hussein mwenye vyombo hivi vya Babu Salam, yeye ndiye aliyenifikisha huku na nimefurahi sana, na niwashukuru walimu. Kiukweli nimekutana na mwalimu huyu Walimba pale, lakini nimekuta ni wa kwetu kule, ni Male, ni Mwasi, mimi ni Mrangi, Wasi ndo naishi nao kule. Lakini nimeona MC wa kimataifa hapa ameendesha jambo vizuri sana, hongera sana. Lakini nimemuona bwana, tushawahi kukutana naye mara kadhaa, sikumbuki mara ya mwisho ni wapi, lakini hongereni sana walimu. Tushikamane kama hivi, mafungamano haya yawe hivi hivi, na hapa insha Allah pataboreka na patapendeza zaidi. Nimrudishie mwalimu sasa aone namna gani ya kufunga jambo lake, kama ni kufunga, kama ni vipi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.